Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Rayvanny Vanny Boy pamoja na mrembo Paula. Wanasema hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Wanasema mapenzi ni kikohozi, ukiyabana sana mwisho wa siku utatoa ushuzi, kwa sababu ukibana kukohoa unachokitafuta ni nini sasa? Manake unatafuta matatizo makubwa. Rayvanny bana ameamua kuanza kuweka wazi mahusiano yake, japokuwa toka zamani tu watu tunafahamu wana mahusiano pamoja na Paula, lakini hawakuwahi kuanza kuonyeshana kwamba kweli hapa ni mpenzi wangu, anampost anafanya vitu kama vile, hicho kitu kikawa hakipo. Kwa hiyo tuweza kuona kuna siku kama mbili hivi, kama sio mbili tatu nyuma, Rayvanny aliweza kumposti mwanadada Paula kwenye Insta story na watu wakasema kwamba ihe, kumekucha sasa, mambo yamekuwa ni moto. Rayvanny hatimaye ameamua kufunguka moyoni, ameanza kumposti mpenzi wake. Pia Rayvanny pia kuna kipindi alikuwa aliposti ngoma yake ambayo kamshirikisha Bahati. Paula akaja comment pale kuweka emoji ya love. Na Rayvanny akajibu kuweka emoji ya love. Watu wakawa wameshadadia sana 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 sana, na wengine wanakuwa wanamwambia kwamba jamani, wanampa pole mwanadada Rayvanny kwamba anachopitia sasa ni wakati mgumu sana, kwa sababu sasa hivi Rayvanny ameamua kutoa makucha yake na kuonyesha kwamba anampenda mwanadada Paula nje nje na kuanza kumposti vitu kama vile. Japokuwa Rayvanny ashaye kuuliza kwenye interview na akasema kwamba hataki kuongelea mahusiano, kwa hataki kuongelea masuala ya Paula, wamwache Paula asome vitu kama vile, lakini sasa hivi kila siku na kadri siku inavyozidi kwenda mambo yanabadilika, anaanza kuonyesha kwamba we are in love, tunapendana, tuna mahusiano na mwanadada Paula. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya mwanadada Paula kama unavyoiona hiyo picha moja safi kabisa, picha ambayo imependeza kabisa. Ameposti bila caption, unajua zile, amewachia raia mtasemaje, mimi naposti na siongei chochote na wasikilizia nyie mnasemaje. Unajua baada ya kuposti hiyo, kwa sasa ambayo mimi nakuletea taarifa hii, hii picha ina likes kama 108,216, alafu ina comment kama 7573. Unaona kabisa watu wameipenda, watu wamekuja kutoa maoni yao. Ukiangalia hapo kuna comments nyingi sana ambao wanasema kwamba Rayvanny tunyoshe, Rayvanny umeamua kazi, Rayvanny hawendi mbinguni, Rayvanny umemfanyia nini Rayvanny, kwa sababu sasa hivi kule aliko ana hali mbaya, analia, anaumia. Mtu wa kwanza kabisa hapa alikuwa ni kuja comment hapa alikuwa ni Kaima Story. Akaja kusema kwamba kumekucha. Huyu hapa akaja kusema kwamba mjomba Nchumali atajinyonga kwa mkia wa panya. Haamini hii nyama anaichukua Rayvanny wakati alikuwa anaililia na kuilia timing kwamba Rayvanny Harmonize atakuwa analia na anaumia kule, haamini kabisa kama hii nyama inaenda kwa Rayvanny Vanny Boy, na wakati naye pia alikuwa analia timing mpaka anaongea ma video call vitu kama vile, kwa maana yake anampenda. Au amesema kwamba na hii msimsingizia Hamisa tena. Wanasema kwamba alionyesha hadi nyeti zake lakini kaachwa. Wanasema kwamba du, Harmonize kiukweli alijikaza. Wanasema kwamba ajinyonge nini sasa, kashamfanya vizuri, kashamfanya vizuri na yeye anakula makombo ya Harmonize. Wanasema kwamba sasa hivi kila demu hamtaki Nchumali, Makonde hana nyota. Wanasema kama vipi na mama yake Salispendi naye. Wanasema kwamba utajuaje kama alikuwa hatoki naye kimahusiano. Wanasema kwamba atoke naye mara ngapi wakati alikuwa anamspendi kabisa. Wanasema kwamba hapana, tunachojua alikataliwa Harmonize Makonde, alikataliwa jamani, alikataliwa akaona hapana, ngoja nikurushie, kama hapana, acha nikurushie na picha zangu za dudu la yuyu ili uweze kutamani, labda utanikubalia. Na wewe mwingine anasema kwamba mtoto wewe mwenyewe bado mbichi. Anasema Rayvanny kuwa kaandika vitu vya ajabu. Wanasema kwamba ngoja ni comment kabla yule jamaa wa kamba za viatu hajafika. Wanasema kwamba du, huu uzinzi hautaisha ise maishani. Wanasema kwamba mkeni headmaster kamposti mwanafunzi wake mpendwa. Na kwamba Rayvanny ndo headmaster kamposti mwanafunzi wake mpendwa Paula. Amkeni, amkeni, kumekucha. Rayvanny ameamua kumposti mwanafunzi wake mpendwa, kwa hiyo njoni mshuhudie. Baada ya kusema hivyo, kuna watu wamekuja comments wengi sana hapa na wanamwambia ila wewe una akili zako unazijua mwenyewe. Wasema kwamba du, jamani wa Tanzania mna mambo. Wasema kwamba hapana, kwa kweli mmenichosha. Wasema kwamba yani headmaster akavurugwa hadi kaamua kumposti mwanafunzi wake. Wasema kwamba kwani matokeo ya form 6 ya Paula hayajatoka? Si walisema kwamba amemaliza form 6 au? Wasema kwamba unatuwakilisha vyema wenye kyusa wenzio. Baba kazi endelee, acha endelea kuenjoy maisha na mtoto Paula. Huyu hapa kuna Zeriri Paula fake akasema kwamba my love my daddy hashtag chui. Wasema kwamba mbona umepost kama vile ni mnyamapori bila caption jamani, weka caption basi na sisi tujue unamaanisha nini, maana hivyo haina maana yoyote bila caption. Rayvanny acha woga, weka caption bana tu enjoy. Huyu anasema kwamba Rayvanny mnyoshe, Rayvanny wanyoshe, bado wataelewa tu. Wanasema kwamba anapenda sana mambo haya jamani. Du, huyu anasema kwamba Rayvanny nitupiga nyuma mtoto. Anasema kwamba Konde Boy njoo ushuhudie kinachofanyika huko Rayvanny. Wanasema kwamba kweli umekufa ukaoza. Haya, kila laheri jamaa, best cup yangu ya mwaka huu kwa sasa. Wanasema kwamba ungemwacha kwanza Harmonize na kiki yake, lakini sasa tena unamzimia kiki yake jamani, sio vizuri unachokifanya Rayvanny. Unasema kwamba Feima au hapa inaitwa Rayvanny Feima wa nini? We don't talk talk. Oh yeah, proud of you Rayvanny Vanny Boy. Unasema kwamba kuficha mapenzi ni sawa na kujump ukiwa kwenye maji, maana sauti itasikika tu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba uchafu huo du, yani anasema kwamba shame kama shame. Anasema kwamba chui tunakupenda sana. Anasema kwamba amkeni amkeni kumekucha. Anasema kwamba mtoto kahaba huyu jamani. Anasema mambo yamekuwa mambo sasa. Anasema kwamba sema kupenda kutamu nyie du. Haya bana, endelea kuenjoy bana na maisha, kula bata Rayvanny. Unasema kwamba kimeumana, Wasafi njoni muone. Unasema kwamba Rayvanny ameamua kuweka live mambo yake. Unasema kwamba mapenzi ni garagazi, mapenzi ni uwe, mapenzi ni nyonge. Unasema kwamba amemposti. Unasema kwamba du, shemeji mrembo. Unasema Feima wa nini, we don't talk talk. Unasema kwamba mzee naona umeshindwa kuvumilia, kikohozi kimebidi kitoke. Unasema kwamba nasubiri comment ya muuza viatu, mfunga kamba za viatu. Umeona, hizo ni baadhi ya comment kwa Rayvanny baada ya kuwa amemposti Paula, japokuwa hajaweka caption yoyote, lakini waja wamesikuambia kwamba mapenzi hayafichiki, ameamua kuweka wazi. Weka comment yako hapo na mimi nitapita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.